Zifahamu faida za ndizi kwa mwanaume aliye kwenye ndoa. Ndizi ni tunda linalopendwa na watu wengi sana kwenye jamii ya Watanzania, lakini je, unajua ndizi zinaweza kusaidia mwanaume kwenye shughuli za ndoa na kutimiza majukumu yako majukumu yako kama mwanaume vizuri kwa mke wako au mwenzi wako? Leo tutazame faida tatu za ndizi kwa mwanaume kwenye sehemu ya mahusiano. Sehemu ya kwanza, ndizi ni chanzo kikubwa cha nguvu za mwili. Ndizi mbivu zina kiwango kizuri cha glucose ambayo huingia kwenye damu moja kwa moja na kuleta msisimuko na kuongeza utendaji wa kazi wa mwili. Na si unasikia wachezaji wanaambiwa wabugie glucose kwenye kipindi cha mapumziko. Sasa ndizi ni glucose salama zaidi, tena sio glucose pekee, na faida zingine kibao. Ndizi, sehemu ya pili tunaangalia, inasema ndizi ina madini kiasi kikubwa cha potassium. Siku kuwa ukiwa na kisukari au BP, uwezo wako wa kucheza mechi kitandani unakuwa mdogo. Basi ndizi ina madini ya potassium ambayo yanasaidia kurekebisha kiwango cha kisukari mwilini. Ndugu yangu, kama ukila ndizi mbivu mbili kwa siku, unadhani hiyo sukari inashuka kiasi gani? Hebu stuka bwana. Sehemu ya tatu, ndizi husaidia mfumo wa mmeng'enyaji wa chakula. Unajua kitambi kinasababishwa na nini? Ni wingi wa mafuta ambayo yapo mwilini yameshindwa kuchanganywa vizuri na mfumo wa mmeng'enyo wa chakula. Sasa sikia, ndizi inasaidia mfumo wa chakula kufanya kazi yake vizuri na kwa haraka sana. Unapokula ndizi inaenda kuongeza nguvu kwenye mfumo huu na mafuta ambayo yanashindwa kutumika mwilini yatatumika kwa kiasi kikubwa. Unafahamu hilo? Je, ushawahi kulifikiria hilo? Basi mafuta ambayo yanashindwa kutumika mwilini yatatumika kwa kiasi kwenye mfumo huu, hivyo kukusaidia kwenye mambo ya kitandani, maana mrundikano wa mafuta husababishwa pressure inayozuia kufanya vizuri kitandani. Yaani ukiwa na pressure au msimuko aina yoyote kwamba hutaweza kufanya kazi yako vizuri pale kitandani. Basi tambua hizo ndizo faida kuu za ndizi mwilini, lakini haimaanishi kuwa ukila ndizi mchana usiku wake mambo yatabadilika. Ni swala la muda, mazoea pia. Usisahau mazoezi na vyakula vyenye wingi wa protini na vitamini. Kwamba chakula cha ndizi ufanye kama ni mazoea yako ya kula ndizi mara kwa mara. Kwamba kwa mfano labda utakula ndizi moja leo, ndizi mbili kesho, ndizi mbili kesho kutwa. Yaani pale unatengeneza potassium nyingi katika mwili wako na mambo yako yatakuwa safi. Mwili wako utakuwa standard kwamba utaliweza lile jambo, utafanya mapenzi vizuri bila matatizo yoyote. Kwamba kuna magonjwa mengi mtu analalamika kwamba oh, mapenzi sijui siwezi, sijui dawa za nguvu za kiume. Haina haja kununua dawa za nguvu za kiume. Yaani wewe tafuta, fanya lishe yako kama ndizi, kwamba kila siku ya Mungu kula ndizi zako mbili, ndizi hizi mbili kila siku ya Mungu. Hizo itakusaidia wewe kujiweka vizuri katika mwili wako. Basi kwa leo tunaishia hapa katika somo letu la kula ndizi ili udumishe ndoa yako. Ili ndoa yako idumu, ufurahie tendo la ndoa katika ndoa yako, jitahidi kutumia ndizi. Kula ndizi tatu kwa siku bila kujali muda. Yaani hiyo iwe kama lishe mojawapo au maji. Unapotumia maji kila siku basi ni sawa sana kutumia ndizi tatu kila siku. Basi kwa leo tuishie hapo. Tutaonana tena siku nyingine katika somo lingine. Tutazidi kuelimishana mambo mbalimbali kuhusiana na mahusiano na ndoa yetu. Usisahau kusubscribe na kulike na kutoa comment. Asanteni.